Furaha inajificha moyoni, inajificha moyoni. Ndio maana walikuwa wanaangalia atakaye kuwa mfalme, wakapita. Huyu akasema hii huyu anaweza kuwa mfalme. Sasa hapana, hapana. Mungu akasema mimi sitazami sura ya nje, sitazami miondoko ya kimisi. Natazama moyo, natazama moyo. Kwa hiyo Mungu anatazama moyo. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alimpenda huyu? Petro alikuwa na udhaifu, weaknesses, kivuli, lakini akawa papa wa kwanza. Kwa sababu gani? Mungu alipenda moyo wake. Petro alikuwa na kiherehere. Mwambie jirani yako uwe na kiherehere.
Uwe na kiherehere.
Wakati mwingine tunafikia kiherehere ni jambo baya, lakini kiherehere ni jambo zuri wakati mwingine. Yaani mambo mengine hayaendi kwa sababu hatuna watu wenye viherehere. Tunahitaji kiherehere. Hata watakatifu watoke vitandani wachape kazi. Tunahitaji watu wenye kiherehere. Kiherehere. Hata kuchaguliwa, wanamchagua mtu mwenye kiherehere. Tunahitaji watu wenye viherehere katika kamati tendaji, katika halmashauri, katika uwaka, katika awaka, katika kwaya, watu wenye kiherehere. Mwambie jirani yako, mguse mguse, kuwa na kiherehere. Petro alichaguliwa kwa sababu ya kiherehere. Alipoona Yesu anatembea juu ya maji, akasema Bwana ni wewe. Kiherehere. Akasema niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo mwenye kiherehere, njoo, N J Ho Ho, njoo. Akawa na imani ya kumtoa kwenye mtumbwi, akawa na imani ya kumfanya atembee juu ya maji. Kiherehere, kiherehere. Tunahitaji watu wenye moyo, sio moyo tu wa kelele, moyo wa shukrani. Zaburi nyingi za shukrani zimeandikwa na Daudi. Zaburi nyingi za ni neno jema kumshukuru Bwana. Daudi ameandika. Mungu anapenda moyo wenye shukrani, na hapo ndipo kuna furaha, katika shukrani, katika moyo. Kuna kijana mmoja walimuuliza, wewe utafurahi lini? Sema nikimaliza form 4 nitafurahi. Kumaliza ikawa kawaida tu. Wewe utafurahi lini? Nikimaliza form 6 nitafurahi. Ah, ikawa ni kawaida. Utafurahi lini? Sema nikimaliza chuo. Sasa hapo ndo furaha kabisa. Kamaliza chuo, mambo ya kawaida. Furaha lini? Sema nikioa. Nikioa. Nitakuwa na furaha. Na honeymoon. Lakini ikawa ni kawaida tu. Sema wewe furaha lini? Sema nikipata kazi nitafurahi. Akapata kazi, mambo kawaida. Wewe utafurahi lini? Sema nikistaafu. Nikistaafu. Jamaa akamwona amestaafu lakini amenuna. Vipi furaha haijafika? Inasafiri haijafika. Sema bado haijafika. Lakini kusema kweli furaha iko moyoni. Furaha si swala tu la tukio kwamba nikimaliza hivi nitafurahi, nikiwa hapa nitafurahi. Paulo alikuwa gerezani, akawaandikia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 akisema furahini, nasema tena furahini daima. Na mimi leo tuko katikati ya Kwaresma, tunafunga, tunajitesa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini leo tumepata Jumapili ya furaha. Mwambie jirani yako smile.
Smile.
Unajua kutabasamu si kwamba una shida. Unaweza ukawa una shida unatabasamu. Mimi kuna mtu leo kuniuliza sema Father Kamugisha, waga una shida? Ah, akasema zipo nyingi. Sema mbona unafurahi? Ah, akasema Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi ikawa jioni siku ikakaa. Nalo hilo litapita. Mwambie jirani yako nalo hilo litapita.
Nalo hilo litapita.
Mwambie furahi. Mwambie smile.
Smile.
Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni kwa.